Aroma of Zanzibar. Leo nataka kuonyesheni namna ya kutengeneza mold ya Giant Cupcake ambayo nimeshaonyesha recipe. Okay, tunatumia candy melts kama hizi, rangi utakayopenda au almond bark au hizi chocolate za kutia kwenye strawberry. Usitumie chocolate za kupikia wala chocolate za kula zinazouzwa madukani. Okay. Kwa hivyo hii tutayayusha kwenye microwave kwa 30 seconds. Kila baada ya 30 seconds utachanganya vizuri, uhakikishe kama candy melts zako zote zimeyayuka vizuri. Okay, hii ni case au mold, yani kama ni kitu cha kushikia ile keki ya Giant Cupcake ambayo nimeshatoa video. Ukiangalia utafahamu ni vizuri sana, kwa sababu ni tabu kuishika ile keki kwa vile ilivyo shape yake ilivyokaa, tabu kuishika hivi hivyo kwa umefanyia buttercream. Lazima uitie kwenye kitu, na pia inapendeza na candy melts pia nzuri kula, tamu yani, zina sukari. Anyway, sasa hivi nishayusha hili bati, mimi sikutia mafuta na huna haja ya kutia mafuta, okay? Utatia hii chocolate na nimetumia mfuko nusu kwanza, alafu tutatumia mfuko wa pili, mami tutamaliza iliyobakia. Okay, changanya vizuri, hakikisha bati lote lime yani umeipaka yote, usione chuma chochote kimebakia pahali popote, kwa sababu hii lazima iwe madhubuti, kwa sababu keki ni nzito. Kwa ikiwa sio madhubuti itapasuka. Okay, kwa sababu hii ndio itakuwa inabebea keki. Okay. Kimaliza hapa naitia ndani ya freezer kwa kiasi dakika 15. Dakika 15, alafu sasa hivi naanza kuyayusha chocolate zetu zilizobakia kumaliza mfuko. Okay. Kwa mara ya pili ukianza kutia lazima ufanye kwa haraka, kwa sababu bati linakuwa libaridi, na kwa vile libaridi linakuwa chocolate inaanza kuwa nzito mara moja. Kwa hivyo inakuwa tabu kupakaza. Kwa hivyo ufanye mbio mbio. Okay, ukimaliza hapa pia utatia tena kwenye freezer kiasi dakika 15 au 20 ipate kujishika vizuri. Okay. Itandaze vizuri hapa juu isigande time ya kutoka. Okay. Hii kabla hujatia kwenye freezer mara ya pili. Okay. Sasa hivi ndo tunatia kwenye freezer kwa mara ya pili. Okay. Sasa hivi chocolate yetu tayari, itoe kwa taratibu. Mara nyingine inakuwa inatoka tu wenyewe, la kama haijatoka ipige, lakini pole pole sije ikapasuka. Okay. Naona hiyo ishatoka nzuri na imependeza. Naona kisha kutia keki itakuwa imependeza zaidi. Okay. Na hakikisha uishike kwa tahadhari isikuvunjikie. Okay, sasa hivi nafanya ya rangi nyingine. Unaweza kufanya rangi yoyote unayotaka, unaweza kufanya design yoyote unayotaka. Mimi nimetaka kufanya rangi ya purple na nyeupe. Okay, utachanganya kama mwanzo, kama ulivyofanya ile ya brown, utafanya na hii sawa sawa vile vile. Okay. Na utatia rangi unayopenda kama nilivyosema. Okay. Unaweza kutumia bati la silicone. Kama unatumia bati la silicone pia unaweza ukafanya namna hii hii, sio lazima ufanye kama utumie bati kama hili. I mean, silicone sio bati, yani ni plastic. Sio plastic, sijui kitu gani inaitwa wallahi. Anyway. Okay. Sasa hivi natia nyeupe juu. Utachanga, utatandaza pia vizuri. Ya procedure ni hiyo hiyo sawa sawa kama ile ya mwanzo, kidogo inaonekana chafu chafu ndani, lakini ndo inafanyika namna hii. Yani mimi nimetafuta sikuona, nimesoma kwenye blog miaka zamani ndo nikafanya video, niliwahi kufanya video zamani sana. Sasa hivi ndo nimerudia tena kuifanyia tena hii video. Okay. Basi utatandaza tena, ukimaliza utatia ndani ya freezer kama mwanzo. Utapanga rangi zako unavyotaka, kama unataka kufanya namna hii au unataka kufanya design za nyingine. Okay, sasa hivi nimeshatia kwenye freezer, natia mara ya pili.
Okay, hii mara pili rangi unaweza kutia vovote kwa sababu hii inakuwa ni ndani. Ile ya mwanzo ndio inaonyesha rangi ya nje vipi. Okay, utatandaza tena kama mwanzo. Alafu kimaliza utatia ndani ya freezer pia kwa dakika 15. Okay, na pia kama mwanzo hii lazima uiharakishe mbio mbio kwa sababu inaganda. Hii sasa hivi tushatia. Naona ukiweka tu mara moja hii imetoka bila hata ku nini. Asanteni sana.